Na kanuni zinazoweza kutuongoza. Pia wajibu wa sisi sasa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Mapambano dhidi ya rushwa ni ya kwetu sote, sio ya taasisi. Taasisi haiwezi kujua sehemu fulani ina shida au serikali haiwezi kujua mpaka watu waongee, na ndivyo inavyokuwa. Hivyo basi hata kwenye rushwa taasisi haiwezi kupambana yenyewe kama haijapata taarifa. Kwa hiyo wananchi ndio watu wa msingi wa kutoa taarifa kwetu. Pia hii elimu tunatoa, tunategemea kundi lenu ni kubwa, na kiukweli hatuwezi kufikia makundi kwa wingi au kwa wote kwa muda huo, lakini tunapokuwa tunachukua watu wachache wachache, tunaamini wale watu wachache wachache wataenda kutoa elimu wanapoenda. Mavita ya rushwa ni kubwa na inafanyika muda wote, wakati wowote. Ila sasa hivi kwa sababu tunaingia uchaguzi, kwa kweli inabidi tuanze kupambana katika kuchagua viongozi. Kwa hiyo inabidi ukumbuke wewe mwananchi unatoa elimu, unatoa taarifa, ni majukumu yako. Pia ni jukumu lako kuwa shahidi. Mimi ningependa kuwasisitiza sana tusikubali kupokea 2000. Najua sasa hivi watawafuata wananchi sana na washaanza kampeni ni nyingi. Lakini kama unataka maendeleo, kama wewe ni Mtanzania mwenye kuhitaji maendeleo ya kwako na ya nchi, kwa sababu maendeleo yanaanza kwetu. Akiweka barabara kwetu, sisi ndo tunanufaika kwanza kabla ya nchi. Kwa hiyo kama unataka maendeleo kwetu, kama tunahitaji sisi, basi kupambana na rushwa sio vita ya mtu mmoja. Iwe kama jamii mmekataa, inakuwa ni rahisi hata kwenye kuja kutoa ushahidi, alikuja mtu wa nia fulani, ni jamii ilikataa. Lakini kuta mmoja amechukua, mmoja hajachukua, inakuwa ni ngumu, kwa sababu atakuja atatoa shahidi mtu mmoja, nyewe wote mliochukua mtakubali, hamtakubali kusema chochote. Lakini mkikataa kama jamii, ushahidi ukapatikana mzuri, hao watu wanachukuliwa hatua. Kama kuna watu wako tayari kubadilisha vitu vidogo vidogo kwenye sheria, katiba na kanuni kwa ajili ya kutukumbuka wananchi, basi na sisi tufanye jitihada zetu, tusimamie zile sheria ili tupate haki yetu. Sio maendeleo tu, haki. Kuna vitu ni haki yetu kupata. Kuna vitu, maji ni haki ya mwananchi kupata maji. Sio lazima mtu atoke huko atudanganye na 5,000 kuhakikisha wewe unapata haki yako. Ni haki yako. Kwa hiyo tukumbuke kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni ya vificho na ni vigumu kufanya wenyewe. Tunawaita wadau, ninyi kundi, kutusaidia. Leo tumekuja kushiriki semina na kundi maalum la walemavu, ambalo kundi hili kuelekea uchaguzi mkuu linakuwa likisahaulika au pia likishawishika kupewa kiasi fulani kwa ajili ya maendeleo au kwa ajili ya kuchagua kiongozi. Hivyo basi taasisi yetu katika majukumu ya kufanya kazi zetu tunatoa semina, na hii semina ya leo, lengo la kutoa semina hii ni kuwakumbusha wananchi kundi hili maalum kwamba ni haki yako kupiga kura, ni haki yao kuchagua kiongozi aliye sahihi. Hivyo asiwe anashawishika na pesa ndogo ndogo, mtiania kuwafuata kwa ajili ya kuwashawishi au kuwapa ahadi, kuwapa kitu cha thamani, kwa kuwa kutokana na sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani pamoja na wabunge, haiwapasi wao kupokea pesa, haiwapasi wao kupokea shukrani, haiwapasi wao kupokea takrima, kwani ni kosa. Na uchaguzi huu tunalenga kuchagua viongozi wenye maono. Hivyo kwa elimu hii, kwa kundi hili, tunaamini na tunatarajia watatoa taarifa endapo watakutana na viashiria vyovyote vya rushwa au hata kukemea vitendo vya rushwa endapo wataviona kwenye jamii yao.
Nimefurahi sana kuhudhuria semina ya TAKUKURU. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Kuna baadhi ya watu wanakuja kutudanganya kwa kutupa kitu kidogo kama rushwa ili tuweze kuwapatia kura. Kwa ujumla hii hali nimeiona, tunadanganya na watu wengine, unakuta watu wengine hawana sifa ya kuwa kiongozi, lakini anatudanganya atupe kitu kidogo tumpe kura. Tajitahidi kuwaelewesha walemavu wenzangu watambue haki inayowastahili katika kutafuta au kumchagua kiongozi anayestahili bila kudanganywa na kitu chochote.
Nashukuru sana kwa TAKUKURU kutoa hii semina kwa kundi hili, kwa sababu ni kundi ambalo limesahaulika sana.
Katika kupewa mwongozo wakati huu wa kipindi cha uchaguzi. Pamoja na wagombea kutoa sera zao kwa watu wenye ulemavu, mimi ninachowaomba walemavu na hao wagombea wanapokwenda kukutana na haya makundi maalum, wasiwadanganye kwa kuwapa rushwa. Waongee sera zao na waahidi endapo watachaguliwa watafanya nini katika kundi hili. Sio waende wanawapa takrima kidogo ili wawachague, na wakishawachagua wanawatelekeza.
Kwa kipindi hiki ninapokumbuka yale niliyoahidiwa miaka iliyopita ya nyuma, inanifanya nione uchungu moyoni, na ninataka niwashawishi watu wenye uhitaji na walemavu wenzangu. Watakuja watu, atakuwa amevaa vizuri, ana lugha nzuri, ana ushawishi mzuri, kwamba umpigie kura yeye atafanya 1 2 3. Huyo ni rushwa mojawapo ya maneno. Tusikubali kurubuniwa kwa maneno, hata kwa vitu mkononi vidogo vidogo, kwa sababu hata akikupa 20,000 haiwezi kukusaidia kuweka trip ya mchanga au kuimarisha choo yako. Na hata maneno anayokuambia anakufanya unashawishika kuacha kitu kingine ukafanya kwake, kumbe sivyo, nia yake ni kujinufaisha yeye mwenyewe. Kutokana na mimi niliyojifunza kwa nyuma, sasa ninawaomba walemavu wenzangu, iwe ni makini na mtu atakayekuja na ushawishi wa aina hii, nitakujengea, nitakuletea bajaji, nitakununulia pikipiki. Yani hapo tujiepushe. Uwezo wa kufanya hivyo hana, ila yale ni maneno ya kushawishi ufanye.